Shule ya msingi ya Masuno ni kati ya shule ambazo zimesikika kufanya vizuri mno na yenye idadi ya wanafunzi wengi, ikibainika kuwa kutokana na mfumo mpya wa CBC shule hiyo imeandikisha historia nzuri chini ya mwalimu mkuu wa shule hiyo Rosbella Hamala.
Grade 9 wameingia kama wote, na sisi kama shule tulipewa madarasa matatu na KPL project imejengwa, wamemaliza, wanafunzi wameingia. Tumeweka hata lockers na chairs, vile mmeona masomo yameanza. Napongeza mjumbe, ametupa madarasa manne, mbili under emergency, then mbili under disaster. Junior grade 7 walikuwa watoto 133 wameanza kuingia, tumepata above average na wako pahali pa kukaa, wako na ma lockers, they also have chairs.
Rosbella amewataka walezi kujitokeza na kuwaleta wanafunzi kwa wingi katika shule hiyo kwa kuwa ina madarasa ya kutosha kutoka katika afisi ya NGCDF na serikali kuu kupitia Wizara ya Elimu, jambo ambalo limewasaidia pakubwa.
Naomba tu jamii ya Masuno walete watoto mahala hapa. Tukikuwa na madarasa isikuwe maridadi, ikuwe pahali watoto wasome, wapate elimu, wanapotoka mahala hapa wakuwe professors, wakuwe watu wa kushika professionals. Tunataka kuanzisha special school kwa watoto ambao walemavu. Pia tunataka kuanzisha, Mungu akipenda, ICT hub ili watoto wetu wasome digital literacy hapa. Wakishamaliza wakitoka hapa wakae kama Kenya wengine.
Hata hivyo, kupitia kamanda wa polisi ameelezea kuwa wazazi wamefanya vizuri mno kuwalinda wanao na kuepusha na tabia potovu hasa msimu huu wa masomo.
Wakati shule zilikuwa zimefungwa, kweli hatujapokea habari zozote changamoto kuhusu watoto ambayo walikuwa wanalindwa na wazazi huko nyumbani. Na vile sasa wamerudi nyumbani, pia nawahimiza waendelee kuwaangalia na kuwaagizia na kuangalia matokeo yao shuleni, wafuatilie vile wanasoma kwa shule.
Walimu wa shule hiyo pia hawakuachwa nyuma, wakisifia masomo na kusema kuwa kwa sasa tayari masomo yamekwisha ng'oa nanga na wazazi wanastahili kuwajibika ili kuimarisha masomo katika shule hiyo.
Tunashukuru kwanza, kuna ujenzi ambao umefanyika hapa shuleni kutoka na serikali, kuna mijengo ya KPL na mjengo ya kutoka kwa eneo bunge la CDF na pia kuna mjengo ya Safaricom. Na wanafunzi grade 9 tayari washang'oa nanga, washaanza kufunza darasani, wanafunzi wapo kwa wingi, na ile tu tunawashauri wazazi kwamba walete wanafunzi shuleni, kwa maana majengo yapo, walimu wapo, serikali imetupea pia na walimu wa JSS, tuko walimu 6. Kwa hiyo masomo yanaendelea.
Wazazi pia nawasihi watuletee wanafunzi wengi, maana tumejengewa madarasa matatu ya gredi ya 9.
Sani Matano, Mpakani TV, shule ya msingi ya Masuno, eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma.